Ni nafasi mbili ambazo zimehusishwa na uongozi ambao si mzuri wa sana kwa wanasiasa ama kwa Wakenya. Kuna wale wanasema hizi nafasi mbili zinatumika kwa mambo ya corruption hapa nchini Kenya. Ukapata nafasi kama mbunge katika eneo lako, tuanze hapo. Ni wapi ukiangalia kama kiongozi ukiwa pale katika National Assembly useme tubadilishe hili, tuairishe hili, tuangazie hili, ndio nchi ya Kenya iweze kusonga sawa?
Unajua, first of all lazima tujue kazi ya mbunge ni gani. Unajua watu wengine wanaingilia kazi ambazo sio zao. Kazi ya mbunge ni kazi tatu. Kuna kazi ya representation, ya kurepresent the people of your area. Kuna kazi ya legislation, unaona, na oversight ya the national government. Hizo roles tatu ndizo roles za member of parliament. Unaona? So ukiangalia katika representation, you are representing your people to the government. Na watu wengine wana confuse, unaona kama sasa when you look at the opposition and the powers that be, utakuta kwamba watu wengine wana confuse ya kwamba ukiwa MP haupasi kuongea na rais mwenye ako kiti. Unaona? You are representing your people in the government.
Ni kama umetekwa nyara na kile chama ambacho ulichaguliwa nayo.
Ni kama umetekwa nyara na ile chama ulichaguliwa nayo na hupasi kuomba anything. We are saying that you must have the needs of your people. And because of those needs you are representing those people in parliament. Therefore you must also advocate for their needs. You must also advocate for development to be brought in your area. Unaona? So ukiona area haina barabara mzuri, haina stima mzuri, shule ni mbaya, polisi zinaendelea vibaya, administration sasa namaanisha mambo ya machief, DOs na nini zinaendelea vibaya, watoto hawasomi vizuri, shule vizuri, wanafukuzwa ovyo ovyo. All these things ukiangalia, hiyo ni kazi ya member of parliament. Na unaona, inamaanisha the member of parliament is failing. The same way ni kama sasa kama huku kwetu ukiangalia most roads, I can tell you we are just lucky that Mombasa is on this side and Nairobi is on this side.
Ni kama mko katikati mahali ya Nairobi na Mombasa.
Yes, we are lucky. For that reason ndio unakuta tuko na barabara. Otherwise we would be having no road. Tuko na barabara kwa sababu Mombasa iko side hii. Barabara ya Mombasa Road ina connect to Mombasa na ina connect to Nairobi. Kama tungekuwa Mombasa ingesaidia na side hapa katikati, then inamaanisha tungekuwa na a single tarmac road. Yes. Imagine since independence kama huko hatuna a single tarmac road ambayo inaingia interior until now. Then je, kama Mombasa ingekuwa side? Yes. So we need, this is the lack of development, this is the lack of focus and lack of concentration of the people. And we have kitties, by the way, that have been given to MPs, which they are not using prudently, and they are becoming an haven of corruption. So those are the things that we are supposed to do. We are supposed first of all to seal corruption in the usage of CDF, and then tuangalie maneno mengine ambao shida kile kidogo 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 zinaathiri wananchi wa area yetu. Yes.
Unajua daktari, kuna wale viongozi ambao wanatafuta uongozi kama kazi. Unapata mimi nikipata ile nafasi nimeanza kuitumia kama kazi yangu ya kujijenga. Unapata mtu amejenga nyumbani, amenunua ploti mahali kwingine, ameanza kujenga, labda ameanza kujenga hoteli mahali, ili utaliangazia vipi?
Unajua problem ile kubwa ni kwa sababu saizi wananchi ndio nawaambia wakuwa careful. You are not supposed to elect somebody who is looking for a job. Ati huyo mtu anatafuta kazi ya MP ndio kazi yake anatafuta. Anatafuta kazi ya governor ndio kazi anatafuta. Hapana, we want leadership. Uongozi. Now umeniuliza upande wa MP. Lakini upande wa governor ambao
Nilikuwa nakuja tu hapo.
Umeniuliza upande wa MP, lakini ukiangalia viongozi kama MP na kama governor, hao ni watu wamepewa resources. Unaelewa?
Ndio.
Na huwezi kuchukua kiti kwa sababu unataka ati kuwa kiongozi simply because you want to enrich yourself, simply because you are looking for a job, or simply because you want yani you are looking for an opportunity. If you are failure, you do not get a job in the first place. How do you want to go and get a job through election? Unaweza kuwa na pesa na huwezi kuajiriwa mahali, huwezi pita interview yoyote. And most of these MPs that you see here hawawezi wakapita nini professional interview. Some of these governors you see, they cannot pass any interview for a job. A professional interview for a job. They can't pass.
Tumeona hata wengine wanashindwa kujiongea pale bungeni.
Unaona, yes, ndio nashindwa. Hao watu wanapenda kujiongeleza bungeni, hawezi ku contribute anything in parliament. Kama ni governor is totally disorganized. Unaona? So what we are saying is that this we cannot consider failures. Already people have failed to become our leaders. If you have failed now, generally in your whole life, how do you intend to become the leader?
Mtazamaji, najua unaendelea kutupata vizuri. Daktari, katika wabunge ambao wako kwa uongozi kwa sasa katika nchi ya Kenya, Ukiangazia katika area tofauti tofauti, kuna wale na ambao wameperform
vizuri tena sana
katika area zao, lakini kuna zile area ambazo